Sababu ya hali ya hewa, sisi hapa mbele tutapiga magoti na ninyi kwa unyenyekevu mtakuwa mmesimama kwa utulivu, ili tumwombe Mungu sasa kwa ibada tunayoanza. Baba yetu mwema na Mungu mkuu, nakushukuru sana, pokea utukufu kwa kuwa wastahili. Nakushukuru kwa sababu umetupatia kambi hili la Gethsemane mwaka 2026. Asante kwa kutupatia nafasi hii tena ili tuyakague maisha yetu, tuone kama tuko salama mikononi mwako. Na kwa sababu hiyo umewaleta watumishi wako, na mchana wa leo atasimama mtumishi wako kulisema neno lako, neno hilo ambalo litasafisha maisha yetu na kutusogeza karibu na msalaba. Hivyo ninakuomba kwa unyenyekevu, mtumie mchungaji kama chombo muhimu mkononi mwako. Mvuvie Roho wako Mtakatifu, yale maneno uliyotamani watu wako wayapokee mchana wa leo, basi Bwana yapitishe kwake, mpatie ujasiri na hekima na nguvu kubwa kutoka mbinguni, ili sisi tukayapokee hayo maneno kana kwamba yametoka moja kwa moja kwako. Baba yetu mwema, baada ya kutupatia hayo maneno mazuri ya mchana wa leo, ninakuomba maisha yetu yabadilishwe, tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Ni kama kusema baada ya neno la mchana wa leo wewe kukubali na kututakasa, hata kama ikitoka mmoja wetu hatapata hubiri lingine, hubiri la mchana wa leo likatoshe kubadilisha maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunaweka mazingira haya yote mikononi mwako. Roho wako mwema asiye na mipaka afungue mioyo yetu, atafsiri neno lako mioyoni mwetu. Basi Bwana, nyimbo zitaimbwa sasa, hizo nyimbo zikawe sababu ya sisi kuokolewa. Baba yetu mwema, tunajiweka mikononi mwako, na kama huduma za sadaka zitafanyika, zikawe sababu ya sisi kuokolewa. Bariki huduma ya mchana wa leo kwa ujumla wake. Malaika zako wema watamalaki mahali hapa. Mwisho wa hubiri la mchana wa leo, wengi waokolewe kwa ajili ya neno la leo. Nimekuomba kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Katika wakati huu wa kutoa matoleo, matoleo yetu yataenda sambamba na maombi ya kurejea madhabahuni. Tutakuwa tukifanya ndani ya dakika 10, tutafanya vitu viwili. Namba moja, utaleta ombi lako mbele za Bwana. Lipo boksi la maombi liko pale, kwa maana tutashughulika na swala zima la kuomba kwa ajili ya kila aliyekuja kwenye kambi hili apate mguso wa Bwana kama hana, na aweze kubarikiwa. Jukumu la pili, tutaleta matoleo yetu kila siku, zikiwemo sadaka za shukrani pamoja na zile sadaka za ujenzi. Lakini kwa namna ya pekee leo ninataka niwaombee wote ambao wataguswa kuchukua bahasha kwa imani kwa ajili ya swala zima la ujenzi. Ikiwa Roho ameongea nawe ndani ya nafsi yako, uende ukaiombea wakati sisi tunaiombea. Alafu baada ya hapo Jumatano tutarejesha kwa wale waliopata, lakini kwa ambao hawakuhudhuria leo, kesho watahudhuria, tutawagawia bahasha na mimi nitachukua ya kwangu. Ijumaa tutafanya hivyo na tutahitimisha siku ya Sabato. Kwa hiyo matoleo haya yataambatana na somo fupi la kurejea madhabahuni, ili kwamba Bwana aweze kugusa moyo wako. Na siku ya leo Kwa heshima kubwa ya kuwa na kiongozi wetu ambaye mbingu zimemteua kuwa kiongozi wetu, lakini pia ndiye mnenaji wa makambi yetu. Kwa heshima kubwa, yeye ndiye atakayekuwa anakupa bahasha ya ujenzi. Kwa imani, muombe Mungu akusaidie utoe kwa moyo wa kupenda. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalo somo fupi hapa la kurejea madhabahuni kutoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura 22. Neno la Bwana linasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Tafakari yetu inakuja kutoka kwa mzee Ibrahimu. Ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii kimeeleza vizuri, na natamani kama utaongea na mwinjilisti, utaenda kukichukua, utaenda kuangalia kwenye ule ukurasa wa Isaka. Ibrahimu aliahidiwa huyu mtoto na alimpata kwa muujiza, mke wake akiwa na miaka 90 na yeye mwenyewe akiwa na miaka 100. Alimpata kwa muujiza. Lakini huyu mtoto baada ya kuahidiwa, pale walikuwa wakikua watoto wawili, Isaka na Ishmaeli. Yalitokea yaliyotokea, Ishmaeli akafukuzwa. Ibrahimu akabaki na tumaini la Isaka. Sasa mrithi ni Isaka, Ishmaeli ameshafukuzwa. Isaka naye anatakiwa uwawe. Roho Nabii nasema jambo hili lilimpata Ibrahimu muda wa saa usiku wa manane. Alikosa usingizi kwa sababu sauti ni ya Bwana, lakini tukio lenyewe hajawahi kulipokea kwa Bwana. Kwa sababu tukio lenyewe ilikuwa la kutoa sadaka ya mtu, sio ya mnyama. Alikuwa hajawahi kuambiwa hivyo. Lakini sauti ni ya Bwana. Akalazimika kuitii sauti ya Bwana licha ya tukio lenyewe kuwa alikuwa hajawahi kulisikia, ila limesemwa na Bwana kwa mara ya kwanza. Na Bwana alimwacha hangaike hapo katika kuitoa hiyo sadaka ya mwanaye. Alihangaika usiku huo. Roho Nabii nasema alitoka nje akaenda pale kwenye mwingilio wa malango ya nyumba yake kwenye mialoni ya Mamre, ili angalau aone dalili za yule malaika kutoka mbinguni aje amwambie ni kweli ni sauti ya Bwana. Lakini usiku huo kulikuwa hakuna mawingu kabisa. Anga lilikuwa liko wazi, nyota zote zilikuwa zikionekana. Ibrahimu alipoangalia zile nyota akakumbuka sauti ya Mungu, kupitia Isaka uzao wako utakuwa kama nyota hizi. Mashaka yakaongezeka. Akapiga magoti pale, lakini kadiri alivyokuwa akiomba Mungu hakuna jibu lililokuwa linatokea. Mungu alikaa kimya ili Ibrahimu aweze kutimiza kusudi, aone kama kweli anampenda. Ibrahimu akatoka hapo akaona hapana. Ellen White anasema akafika mahali akasema siwezi kufa na hili jambo mwenyewe. Akamfata mke wake hemani mwake, akatamani kumwambia, lakini Roho Nabii anasema alipomwangalia kijana akiwa amelala pembeni, alafu uso wake unang'aa, kijana wa miaka 20, akamwangalia mama yake yuko katika tumaini na amani, mzigo ni wa baba mwenyewe. Ibrahimu akasema upendo wa mama kwa mtoto utanizuia nisifanye kusudi la Mungu. Unapoleta sadaka yako usiruhusu kitu chochote ambacho unakipenda kizuie usisikie sauti ya Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, alivyotoka pale akasafiri mwendo wa siku 3 akiwa na mtoto na watu wawili waliomsindikiza. Siku ya kwanza usiku unapita, anawaza kumtoa mtoto kafara, tena anayempenda. Alivyofika katika mlima Moria akatulia, akawaambia kina Eliezeri, bakini hapa, mimi na mtoto tunapanda kule juu ili kumtolea Bwana sadaka.
Basi alifanya vile kwa sababu alikuwa anajua wale watumishi wake wasingemruhusu afanye anachokifanya. Akiwa anapanda mlima wa Moria, moyo wake ukiwa mzito kwa tendo analoenda kulifanya, mzee wa miaka 120 akiwa na kijana wa miaka 20 wanapanda mlimani. Katikati ya kilima, Isaka akauliza, moto tunao, kuni tunazo, mwana kondoo yuko wapi? Roho ya unabii nasema alisikia kama mkuki uliomchoma moyoni, akasema nitapanda. Alivyoendelea kupanda, akapanda, akamwambia mwanaye, Bwana atajipatia, Yehova Yire. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unaleta sadaka yako hapa, iwe ni ya ujenzi, umechukua bahasha, ni kweli ukiangalia kule nyumbani hakuna kinachobaki. Hawa nao walipanda. Aliyekuwa na tumaini naye ni Isaka peke yake, na anakwenda kumtoa Isaka. Kama vile ambavyo wewe unaona sasa hii sadaka nikiitoa ndio hii tu ambayo nilikuwa nategemea, saa nyingine hata nitoe karo ya mtoto ni hii tu. Akapanda ule mlima, akapanda, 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 anamwambia Yehova Yire, Bwana atajipatia. Nataka nikutie moyo wewe unanisikiliza hapa kwamba hata ungetoa leo, Bwana atajipatia kikubwa kuliko hicho unachokidhania. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema alivyofika kule juu mlimani, sasa huyu ni kijana wa miaka 20, baba wa miaka 120, alafu baba wa miaka 120 anatakiwa kumkamata kijana wa miaka 20 mwenye nguvu za ujana amfunge. Lakini baba kwa kuwa alimlea mtoto toka awali, akamwambia, mwanangu, sauti ya Mungu huwa haipingwi. Baba akamwambia Isaka, kaa chini nikusimulia habari za yule Mungu niliyekusimulia. Akamwambia, baba, unasemaje? Akasema, yule Mungu amesema leo hatutoi kondoo ila tunakutoa wewe. Isaka akasema, baba, kama ni yule Mungu wa mbinguni, mikono yangu hii hapa funga. Mzee akupata shida, miguu funga. Akampandisha kwenye madhabahu. Mzee akabeba kisu akiwa na nia kabisa ya kuanza kushughulika kumuua mwanaye, ndipo mkono wake ukazuiliwa. Na hapo neno linasikiliza, neno linasema, E Ibrahim, usimzuru mwanao. E Ibrahim, usimdhuru nani? Ninajua ya kwamba sasa unanipenda ikiwa hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Saa nyingine watumishi wa Mungu wa Gethsemane, ngoja niwaambie, kuna jambo Mungu anaweza akakwambia ulifanye kupitia watumishi wake kwa ajili ya kazi yake, usilielewe. Hata Ibrahimu hakulielewa, lakini alisikia sauti ya Mungu na akaja akasema, nitahakikisha ninaifanya kama Mungu alivyosema. Ndipo Ibrahimu alipoangalia pembeni akamwona kondoo, Yehova Yire. Hata sasa utakachokitoa sio kwamba kinaenda kufungwa. Kumbuka jana nilikwambia kuna password za maombi. Hana aligundua password kwamba kumbe Mungu alikuwa anahitaji kwanza mtoto wa kwanza apewe ili apate watoto wengine. Saa nyingine unaweza ukashindwa. Mungu leo anakuambia sikia sauti, hata kama unachoambiwa utoe hujakielewa, we toa, ili mradi Mungu ndiye aliyewaongoza watumishi wake kukitaka. Na katika siku ya leo ninatamani yule anayetamani kupokea mbaraka huu kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu ya conference bila kuwa na maswali mengi, ye mwenyewe moyoni mwake amekusudia aende akae na mke wake na familia yake wajadili bila kushawishiwa upande mwingine wowote isipokuwa kushawishiwa na Roho Mtakatifu. Atachukua bahasha mikononi mwa askofu wa jimbo letu Mchungaji Mao. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wengine tutafanya kazi ya kukuombea, na mimi nitaichukua bahasha kwa imani na najua nitapata cha kutoa hapa Gethsemane wiki hii. Haleluya! Wangapi wananisikiliza? Jina la Bwana litukuzwe sana. Wakati Ibrahimu anapanda ule mlima, kumbe Mungu alikuwa amekusudia kumwonyesha Ibrahimu swala zima Lililoko katika unabii wa ujio wa Yesu Kristo. Wakati Ibrahimu anaupanda ule mlima, anapanda na Isaka akiwa amebeba kuni zake, Mungu alikuwa anataka kumwonyesha Ibrahimu uchungu unaoupata wa mwanao kwenda kufa Moria ndio uchungu nitakaoupata wa mwanangu kwenda kufa Golgota. Tukio la Ibrahimu lilikuwa ni kivuli, uhalisia ulikuwa kwa Yesu Kristo. Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoto wako Isaka hana damu ya kuweza kuukomboa ulimwengu. Nilitaka upate hisia za maumivu nitakayowapata wakati Kristo atakapotolewa pale Kalvari. Sadaka inauma, na ukitoa sadaka isiyouma hujamtolea Bwana, lazima iume. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe wakati anatoa mwili wake akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sadaka unayoitoa bila maumivu haiwezi kukusaidia, lakini ile unayoitoa kwa kuumia, hiyo Mungu ndio anaibariki, kwa maana umejizuia vitu vingi ukatoa kwa ajili ya Bwana. Isaka anapanda katika mlima Moria akiwa na kuni juu ya kichwa chake, lakini Yesu anapanda mlima Kalvari akiwa na msalaba. Kitu kinalingana, ila kimoja ni kivuli na kingine ni uhalisia. Wakati anapanda katika ule mlima wa Golgota, Isaka naye alipanda mlima Moria. Alivyofika pale juu, Yesu alijitoa mwenyewe kwa moyo wake, sadaka yenyewe ilikubali kujitoa pale msalabani. Lakini wakati huo huo Ibrahimu alivyomsimulia Isaka, Isaka alikubali kujitoa mwenyewe. Sadaka inayokubali kujitoa yenyewe mfukoni. Bwana Yesu asifiwe.